Ombi la Gachagua kupinga kuondolewa kwake madarakani halikufikia hatua ya kusikilizwa baada ya mlalamishi mmoja kuwasilisha ombi la kupinga jopo la majaji linalosikiza kesi hiyo. Padri Eddie Waiguru ambaye ni mlalamishi wa 10 katika kesi ya kumng'oa Gachagua ameomba faili hiyo irejeshewe jaji mkuu. Tumpate mwanahabari wetu Frida Okachi na uketo wa taarifa hiyo.
Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa Juni 19, lakini haikuendelea baada ya Kasisi Waiguru kuwasilisha ombi jipya akihoji uhalali wa jopo la majaji watatu waliokuwa wakisikiliza kesi hiyo. Alidai kuwa uamuzi wa awali wa majaji wa mahakama ya rufaa, Jaji Musiga, Mumbi Ngugi na Tuiyott, tayari ulikuwa umezuia benchi hiyo ya sasa kusikiliza kesi hiyo na kwamba faili hiyo inapaswa kurejeshwa kwa jaji mkuu ili kuundwa upya kwa jopo jipya.
That matter is for the Chief Justice to decide. If she is convinced this is an application each of them are entitled to respond to.
Kasisi Waiguru anayewakilishwa na wakili Kibe Muigai alieleza mahakama kuwa kwa mujibu wa agizo la mahakama ya rufaa ni busara kwa faili hiyo kuwasilishwa kwa jaji mkuu ili aunde jopo tofauti la majaji badala ya jopo la sasa ambalo lilipingwa katika mahakama ya rufaa.
But the good conduct of all cases, even where judges, and there have been very many instances where matters have been decided, the judge says the Chief Justice should probably look into this.
Benchi la majaji liliamuru kuwa ombi hilo na majibu yake yapelekwe kwa wahusika wote na mahakama itatoa uamuzi wake kuhusu swala hilo Julai 31 mwaka huu.
And then application dated 16th of June 2025 for referral to the CJ.
Hoja ya kumng'oa Gachagua iliwasilishwa bungeni mwaka jana ikiegemea madai mazito ya utovu wa nidhamu kazini, matumizi mabaya ya afisi na uvujaji wa katiba. Frida Okachi, NTV.